Uumbaji wako ni wa ajabu, wapita fahamu zote. Wewe ni Mungu. Uumbaji wako ni wa ajabu, wapita fahamu zote. Wewe ni Mungu. Mimi kazi na mikono yako Baba,
Kwa yote pokea sifa.
Umeniumba kwa mfano wako Baba,
Ya ajabu, pokea sifa.
Mimi kazi
Shalom, shalom, shalom. Hallelujah. Shalom, shalom. Mungu ni mwaminifu, ametupa tena wakati mwingine wa kukaa katika kipindi chetu cha class online au darasa la hewani. Mungu ni mwema, ametupa majira haya kwa ajili ya kujifunza vitu vya muhimu katika darasa letu kama watu walioamua kumfuata Yesu. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareth, nakushukuru kwa upendo wako ajabu. Asante kwa matendo makuu na ya kipekee ambayo Bwana umeyafanya katika maisha haya tuliyo nayo. Tunasema asante kwa upendo wako, asante kwa baraka zako, asante kwa rehema zako. Saa hii tena tunapokwenda kujifunza neno lako, naomba Mungu ujifunue kwetu. Yes. Sasa moja kwa moja tunaendelea na somo letu juu ya kufanywa upya. Juu ya kufanywa upya. Hili somo tulianza kutoka katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2 kwamba kufanywa upya ni nini, na tukaangalia jinsi ambavyo ilivyo muhimu na maana kufanywa upya nia zetu. Kuokoka ni kitu kingine, kuokoka roho yako, lakini kufanywa upya nia yako ni kitu kingine. Na tukaangalia jinsi ambavyo kwa sababu watu wengi nia zao hazijafanywa upya, wameona maisha ya wokovu ni mateso. Mwingine anasema, mtumishi, ninapigwa kila kona, nimepigwa kwenye uchumi, nimepigwa kwenye afya, nimepigwa. Sasa unafika mahali mpaka unaionea mashaka Biblia, unaona mashaka juu ya Mungu uliye naye. Ni kwa sababu gani? Nafsi inakuwa haijafanywa upya. Lakini kipindi kilichopita tuliangalia kwamba unaweza kuwa safarini kwenda mbinguni, lakini unaishi duniani ukiwa kama jana. Unaweza kuwa njiani kwenda mbinguni, lakini unaishi duniani kama vile uko jehanamu. Ni maisha ambayo wapendwa wengi ndio yanaishi, maisha ya dhiki na kukatisha tamaa. Lakini tukaona jinsi ambavyo neno la Mungu linatuambia namna gani tubadili maisha yetu, jinsi tunavyowaza, jinsi tunavyotafakari ni kitu kinaweza kukusababisha uonekane uko jehanamu au uko mbinguni au uko katika maisha ambayo mbingu iliyataka hapa duniani. Bwana asifiwe. Tuliambiwa kwamba inategemea umejenga kwenye msingi gani. Ile Mathayo 7:24 kwamba zilijengwa nyumba za aina mbili. Nyumba moja ilijengwa kwenye mchanga, nyingine ilijengwa kwenye mwamba. Ile iliyojengwa kwenye mwamba haikutikisika upepo na dhoruba zilipokuja, kwa sababu ilijengwa kwenye mwamba. Lakini ile iliyojengwa kwenye mchanga ilichukuliwa ikatupwa vibaya sana. Yesu alitoa mfano kutuonyesha ni jinsi gani tunatakiwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kuishi maisha sawa sawa na neno la Mungu. Hebu tuangalie hiyo Warumi 12 mstari wa 2 pale, tuone jinsi ambavyo neno la Mungu linatusisitiza, linatubembeleza kufanywa upya nia zetu. Warumi 12 mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Kwa hiyo nia zetu zinaweza zikafanywa upya. Tuna renew, unazitengeneza kwa upya, zinakuwa kitu kingine kabisa, tofauti na jinsi ambavyo ilikamatwa na dunia. Anasema msienende kwa namna ya dunia hii. Kabla hujaokoka kuna namna ambavyo ulikuwa unaenenda pamoja na dunia, jinsi ambavyo ulikuwa unafanya vitu kwa kuangalia dunia inasemaje. Lakini leo tutaangalia kipengele kingine juu ya kufanywa upya nia. Ni zaidi ya kujifunza, ni kubadilika. Kufanywa upya nia ni zaidi ya kujifunza, ni kubadilika. Watu wengi wamekuwa wakijifunza mambo mengi. Unasomea hiki, unasomea hiki, unasomea hiki. Lakini tunaambiwa kwamba kufanya upya nia ni zaidi ya kujifunza, ni kubadilika. Huu ni ufunguo wa nne wa kufanywa upya. Wiki iliyopita tuliangalia funguo zingine, lakini hii ninataka nikwambie, unaweza ukajifunza sana mambo ya Biblia na ukawa na elimu kubwa sana, lakini badala kama hujaamua kubadilika, bado utakuwa na elimu nzuri, lakini hakuna mabadiliko. Yesu anahitaji mabadiliko. Bwana asifiwe. Tunaenda moja kwa moja, hebu tumwangalie Joshua. Anatuambia habari za umuhimu wa kuishi sawa sawa na neno la Mungu. Kabla tujaona hiyo Yoshua, hebu tuendelee na ujumbe wetu huu. Unaona, wengi wameifanya Biblia kama kitabu cha mila, dini fulani, kwamba usikiguse kitabu hiki, lakini mambo ambayo Biblia inafundisha ni ya muhimu sana. Na wengine wamekulia tu kwenye dini, anafika tu anakuta mahubiri, wazazi wake walikuwa wakifanya hivyo na yeye ameendelea kufanya hivyo, lakini habadiliki maisha. Maisha yake yako vile vile. Unaona? Kwa hiyo Biblia inaweza kuwa kitabu cha dini au mila. Kwa hiyo mtu unakisoma tu, hili ninalifahamu, hili ninalijua, vingine umevikariri mpaka kichwani. Lakini je, unayaishi hayo yaliyoandikwa? Hayo uliyofundishwa unayaishi? Ndio maana nikaweka kipengele kingine kwa leo ya kwamba kufanywa upya nia ni zaidi ya kujifunza, ni kubadilika. Kwanza kuna kujifunza, lakini kuna kubadilika, uishi sawasawa na ulivyojifunza. Ndicho kitu ambacho ningependa kukisisitiza leo. Au kubadili nia si kufuata taratibu za ibada. Wengine anaangalia ibada inakwenda hivi na hivi na hivi, lazima na mimi niwepo, niwepo, niwepo kila mahali. Lakini sio lengo hilo la kuibadili nia. Sasa hebu tuangalie mambo kama matano ambayo tunapobadili nia lazima tuwe nayo. Kitu cha kwanza, tujue jinsi tunavyofikiri na kuamini. Yaani ufahamu jinsi unavyofikiri na unachokiamini. Mara nyingi jitathmini wewe mwenyewe. Hivi nilikuwa nawaza mawazo gani hapa kichwani? Maana nimekuambia kwamba maamuzi yapo kwenye nia, kwenye kichwa. Kwa hiyo jitahidi sana ujue jinsi unavyofikiri na kuamini. Maana tunaweza tukaongea, lakini kumbe mtu aniamini, anafikiria kitu kingine kabisa. Kwa hiyo kila mmoja kuna namna ambavyo anatakiwa kujua ni jinsi gani anavyofikiri na kuamini juu ya Mungu. Kitu cha pili ambacho ni cha muhimu sana kukizingatia, anasema ujue Mungu anataka ufikiri namna gani. Hapa juu Tunaona tujue jinsi tunavyofikiri na kuamini. Uwe makini sana, ni nini unakifikiri? Ukikaa umetulia, unatafakari kitu gani? Na kama huna cha kutafakari au cha kufikiri, basi soma Biblia. Anasema tujue jinsi tunavyofikiri na kuamini. Hicho ni kitu kitakachotusaidia sana katika kufanywa upya nia zetu. Kufanya upya nia. Sio tu kujifunza kujua mambo gani, hili ninajua, hiki kifungu ninakijua, lakini ni kubadilika. Umeonyeshaje mabadiliko katika maisha yako? Jambo lingine la pili la kuzingatia, ujue Mungu anataka ufikiri namna gani. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Ufike mahali ujue Mungu hivi anafikiri namna gani juu yangu. Mungu ananiwazia nini? Kisoma Yeremia anasema mawazo ninawazia ninyi ni mawazo ya amani na tumaini kwa siku zenu za baadaye. Kwa hiyo Mungu anajishughulisha sana na unachokiwaza, unachokifikiri. Kwa hiyo ni vizuri ujue jinsi unavyofikiri na kuamini. Ujijue, hivi haya mawazo ninayoyawaza ni ya kimungu? Ninatembea njia nzima ninamtafakari mtu aliyenijibu jibu moja kali. Unakuta mtu mwingine sasa, leo sijalala kabisa, kuna mtu nilikuwa ninamwaza, kwa nini aniambie hivi? Unakuta mtu amekuja na hasira zake, kwa nini anifanyie hivi? Lakini nataka nikwambie, ni lazima tujue jinsi tunavyofikiri na kuamini. Je, hii misimamo yangu niliyo nayo ni sawa? Hilo jambo la kwanza ambalo ili ufanywe nia ni zaidi ya kujifunza, ni kubadilika. Tunabadilikaje? Ujue Mungu anataka ufikiri namna gani. Wakati we mwenyewe ujiulize, hivi ninafikiri vitu gani kichwani mwangu? Alafu wakati huo ujue Mungu anataka ufikiri namna gani. Ujue Mungu anataka ufikiri namna gani. Kuna kitu Mungu anataka ukifikiri. Ni yeye alituweka hapa duniani. Alituweka hapa duniani kwa kusudi, kwa mpango maalum. Alikuwa na ajenda na sisi, ndio maana akatuweka hapa duniani. Kwa hiyo ni lazima ujue huyu aliyekuweka duniani anafikiri nini? Anataka nifikiri kitu gani? Ndio maana Yesu wakati anawafundisha wanafunzi aliwaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Alijua mbinguni kukoje. Sasa matakwa yake, nia yetu ipo mbinguni. Ujue Mungu anataka ufikiri namna gani. Kuna namna ambavyo Mungu angetamani ufikiri. Ilifika siku moja Daudi amekaa akaanza kufikiri, hivi kweli Mungu anakaa kwenye maturubai yale na mimi ninakaa kwenye nyumba ya kifahari kama hii? Aliliangalia tu mahali ambapo sanduku la Bwana lilikuwa, akasema no, ni lazima nijenge kitu cha dhahabu. Wakati anatafakari hivyo akasema lile hekalu badala kuwa na turubai turubai, nijenge kitu cha thamani niweke. Wakati anatafakari hilo wazo, Mungu akasema wazo uliloliwaza ni zuri sana, lakini nataka nikufafanulie ya kwamba mimi Mungu sikai kwenye hema kama lile. Mguu wangu tu unatosha kukaa duniani. Lakini kwa sababu umewaza vizuri kwa ajili yako, kwa sababu umetafakari nifanye kitu kwa ajili ya Mungu, basi katika ukoo wako kiti cha ufalme hakitaondoka. Na ndio mfalme wa wafalme Yesu amezaliwa kutoka katika huo ukoo. Kwa hiyo ujue Mungu anataka ufikiri namna gani. Yaani mawazo yako yatafakari kama Mungu angekuwa anatafakari. Hicho ni kitu cha msingi sana ili kufanya upya nafsi yako, kufanywa upya nia yako. Kitu cha kwanza tumeona, ujitafakari wewe mwenyewe, jifanyie tathmini. Ukikaa peke yako unafikiri nini? Ninakwambia kama Mungu angefunua mawazo ya kila mmoja, akaanza akiwaza tu, inakuwa volume iko juu, unapandisha volume mawazo ya mtu, tungeonana wabaya hapa. Mwingine mnaongea vizuri, lakini kitu anachokiwazia kichwani ni cha hatari. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunatakiwa tujue jinsi tunavyofikiri, itatusaidia sana. Kitu cha pili, tujue Mungu anataka ufikiri namna gani. Na utajuaje Mungu anavyotaka ufikiri? Fungua neno la Mungu. Fungua neno la Mungu. Unapolitafakari neno la Mungu ndio unazijua fikra za Mungu. Fikra za Mungu ziko kwenye neno lake. Haya maandiko matakatifu tunayoyasoma yote yamejaa mawazo anayowaza Mungu, vitu ambavyo Mungu alivitenda. Ukisoma Yoshua ile 1:8 anaongelea jambo hilo. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Ndipo utakapoifanikisha njia yako, ndipo utakapostawi sana. Kwa kufanya nini? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yaani unayoyatamka yawe yanatokana na neno la Mungu. Yatafakari maneno yake mchana na usiku. Hii ni kitu ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yetu tuliyo nayo. Ujue Mungu anataka ufikiri namna gani. Unapofikiri sawasawa na neno la Mungu, unafikiri sawasawa na Mungu mwenyewe. Kipengele cha tatu, ili kufanywa upya nia, kwamba ni zaidi ya kujifunza na kubadilika. Mawazo yako yaungane na ya Mungu. Kwanza ujue Mungu anataka ufikiri namna gani. Alafu sasa mawazo yako yaungane na ya Mungu. Unapounganisha mawazo yako na ya Mungu, kinatokea kitu cha ajabu. Yanatokea mafanikio makubwa sana. Lakini sasa watu wengi wamepewa mawazo na Mungu, wamepata kile Mungu anachokiwaza, wakakionea shaka. Wakati mwingine ukaulizia kwa watu na watu wakakufundisha wanaojua wao. Unaona? Sasa ili tufanye upya nia zetu, ni lazima, ni zaidi ya kujifunza, ni kubadilika. Bwana asifiwe. Kipengele cha 4 anasema fanyia kazi mawazo ya Mungu hadi yawe ya kwako. Do practice. Fanya mazoezi. Unajua, ili mtu awe mcheza mpira mpaka ile misuli ishibe kisawasawa, ni lazima afanye mazoezi ya kupiga danadana, apigagi automatic, aruke kichula, asimame. Sasa fanyia kazi mawazo ya Mungu hadi yawe ya kwako. Kama nilivyokuambia, Biblia ni mawazo ya Mungu. Jaribu kuyafanyia kazi, yaingize katika utendaji, alafu ishi mawazo ya Mungu kila siku. Tafuta Mungu angekuwa anawaza nini saa hii, Mungu ananifikiria nini saa hii, ukajua kabisa kwamba hayo mawazo ambayo yanaendelea ni ndio yanaweza kukubadili nia yako au ya kufanya nia yako iendelee kuharibika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika maisha haya tuliyo nayo, Mungu anataka kubadilisha maisha yetu. Ni lazima ubadilike kabisa, ufanywe upya Ni zaidi ya kujifunza. Unaweza ukajifunza sana, lakini unashindwa kubadilika. Kuna watu wameenda mpaka seminari, kuna watu wameenda vyuo vya Biblia, lakini tabia zao hazijabadilika. Tabia zao bado zimekamatwa na shetani. Sasa fanyia mazoezi. Mimi niliwahi fanya mazoezi ya kwenye kitabu kimoja ambacho kilinisaidia sana. Labda ninaweza nikakupa mfano ili ujue usiwe unasoma Biblia kama kasuku. Wewe ni kusoma tu kimepita. Ukija maisha yenyewe ya kila siku huishi hivyo Biblia inavyokuambia. Niliifuatilia kitabu cha Biblia katika kitabu cha Mathayo 5. Nikawa nasoma alafu niangalie nilichokisoma, je, ndicho ninachokiishi? Maana kama tunaposoma Biblia ni mawazo ya Mungu. Unaona? Kitu cha kwanza ujue unavyofikiri. Je, ninavyofikiri, ninafikiri sawasawa na Mungu? Ujue Mungu anataka ufikiri namna gani. Mawazo yako yaungane na ya Mungu. Fanyia kazi mawazo ya Mungu hadi yawe ya kwako. Ishi mawazo ya Mungu kila siku. Haya, nikajaribu nifanyie zoezi katika kitabu cha Mathayo 5. Anasema heri walio, mstari wa 3, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Nikaanza kutafakari kuwa maskini wa roho ni kuwa namna gani? Nikagundua kwamba uwe mhitaji wa mambo ya rohoni, utamani kuyajua mambo ya rohoni, uwe na kiu na mambo ya rohoni. Anasema maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo nikawa natafakari, nawezaje kuwa, kumbe nikitaka ufalme wa mbinguni uwe wa kwangu ni lazima niwe na kiu ya kujua mambo ya rohoni. Automatically ufalme wa mbinguni unakuwa wa kwako. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Anaposema heri wenye huzuni, hasemi kwamba tuwe katika hali ya huzuni. Anazungumzia kwamba faraja ili ije, huwa kunakuwa na huzuni, kuna upweke fulani. Unapojiridhisha na vitu vya dunia hii, ni ngumu sana kutaka faraja kutoka kwa Mungu. Wengi wanafikiri wakiangalia movie, mpira, basi anapoiangalia basi ndio analiwaza mawazo yake, ndio nafsi yake inaburudika. Lakini hiyo sio njia sahihi. Lakini kuna hali fulani ambayo ukiwa na huzuni ya kimungu, yani ndani kuna, unaona ni kama vile kuna namna unamhitaji Roho Mtakatifu, umemisi, bila yeye utaweza kufanya mambo yako vizuri. Anasema utasikia faraja za Roho Mtakatifu zikija, maana tayari kuna kahuzuni, kakiu kakumtafuta yeye. Anasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Nikawa natafakari, kumbe ninapokuwa mpole nina uwezo wa kumiliki. Na ni kweli, watu wakali, wakorofi, ni ngumu sana kukaa na watu. Utafukuza huyu, utafukuza huyu, utafukuza. Unaweza ukafukuza hata watu wenye vipaji, wenye vipawa. Lakini anasema unapokuwa na upole utairithi nchi. Haya, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kawa naangalia, nikitaka Mungu anishibishe niwe na njaa na kiu ya haki. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Nikawa natafakari, kumbe ninapowarehemu watu na mimi ninapata rehema. Yaani ninazungumzia kwamba unapolisoma neno la Mungu usilisome kama lazima ulitafakari. Je, ndivyo ninavyoishi? Je, nina huruma kwa watu wengine? Je, yaliyoandikwa hapa ndio ya kwangu? Ndio maisha yangu? Unaona hiyo? Haya, lakini lililonimaliza kabisa, Unaona, anasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Unakuta mtu, nataka nimuone Yesu, nataka nikuone Yesu, na moyo umechafuka. Kumbe safisha tu moyo wako, automatic utamuona Mungu katika maisha yako. Heri wapatanishi, patanisha watu tu, anasema maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kuna watu wanaweza kukuudhi kwa ajili ya haki. Unafanya nini? Anakwambia ufalme wa mbinguni ni wa kwako. Kama unasimama katika haki, wengine wanachukia, wanakasirika, ujijue ufalme wa mbinguni ni wa kwako. Mstari wa 11 anasema heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Unaona, ni neno gumu sana. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa kuwa sababu yenu ni kubwa mbinguni. Ufurahi na kushangilia wakati watu wamekuudhi, wamekusema kwa uongo. Lakini mimi binafsi nilijaribu kuvifanyia kazi vitu hivi katika maisha yangu ya kila siku, vilinifanya nia yangu ibadilishwe, iwe mpya, iwe tofauti na nilivyojifunza, iwe tofauti na masomo ninayosoma, iwe ni maisha yangu ya kila siku, iwe ni tabia yangu. Hata lingekuja jambo gumu kiasi gani, lakini kutafakari kwangu ninatafakari sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hiyo hii imenisaidia. Wakati mwingine mtu anafanya kituko, unaanza kutafakari, hivi angekuwa Yesu angefanyaje? Yesu angejibuje saa hii? Yesu angesema kitu gani? Kwa hiyo Mungu atubariki kwa leo. Tumekuwa tunajifunza kufanywa upya nia ni zaidi ya kujifunza, ni kubadilika. Ninatamani mtu wa Mungu ubadilike, pamoja na mengi uliyojifunza. Wengine wameandika notes zinaozeana tu huko, mabadiliko hakuna. Fika mahali, chukua hatua ya kubadilika. Huko ndiko kufanywa upya nia yako. Badilika, ishi kama jinsi Mungu anavyotaka, na sio badiliko siku moja tu. Linafika mahali inakuwa ni tabia yako, ni mazoea yako. Basi kwa leo tutaishia hapa. Mungu awabariki sana katika kipengele hiki cha 4 ambacho kinasema kufanya upya nia ni zaidi ya kujifunza, ni kubadilika. Tunaposema na wasihi, itoeni miili yenu, mfanywe upya, alikuwa na maana katika hili jambo kwamba kufanywa upya, usifuatishe namna ya dunia hii. Dunia ina mambo yake, kumbe geuka, acha kufuatisha vitu vile vya dunia, acha kufuatisha jinsi ulimwengu unavyofanya. Basi kama upo unahitaji kuokoka, niko tayari kwa kukuongoza sala ya toba. Sema: Bwana Yesu, ninashukuru kwa wema wako. Leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, na mkataa shetani na mambo yake yote. Ninakupokea Yesu, unitangulie katika kila jambo. Yes, nashukuru Mungu kwamba kuna watu wamempokea Yesu mahali walipo. Amen. Mungu awabariki sana kwa leo. Tuonane katika kipindi kingine wakati kama huu, panapo majaliwa. Mungu awabariki sana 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 kwa kufuatisha kipindi hiki, na nia zenu zibadilishwe. Anza kujifanyia mazoezi, soma kifungu cha Biblia, anza kufanyia mazoezi. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana katika hayo yote ambayo yamekuwa Yakiendelea. Tutaendelea na kipengele kingine katika darasa lijalo. Barikiwe na Bwana, tuonane wakati mwingine. Amen.